Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah nyote hamjambo. Tunaendelea na darasa letu kuhusu watu wenye sukari na pia watu wanaotaka kupunguza uzito. Darasa la leo nimeona nitafanya nini kizungu tunasema healthy tips au vidokezo 20 vya afya. Nitakupa point 20 za kufanya vyakula vyako au vitendo vyako na afya. Number one, kula chakula cha usubuhi. Yaani ukiamka usubuhi usiseme mimi sitaki kula. Kula chakula cha usubuhi, na katika kile chakula uwe na protein, uwe na wanga, uwe na fruti. Okay, yani carbohydrate na protein. Protein tumeyazungumza mambo chungu nzima mara nyingi, nini katika ile kutia katika protein. Mayai ukipata kijitoweo kidogo, ukipata yogurt, mayai ya maziwa ya kulala, yote ile ni protein. Nusu ya sahani yako iwe mboga na fruti unapokuwa unakula wakati wa mchana au chakula cha usiku. Angalia kiasi unachopakua katika sahani, sio unajaza tu sahani. Fanya mazoezi, okay? Jifundishe kusoma lebo katika mfuko wa chakula au kibati cha chakula ili ujue nini imo ndani ya katika ile boksi. Tufanye mathalan, unanunua maharagwe. Ukinunua boksi ya maharagwe au kibati cha maharagwe, neno la kwanza, la pili au la tatu liwe maharagwe. Kama sio hivyo, that means vitu vingine zaidi kushinda kile kitu unachonunua katika lile boksi. Okay? Fanya vitafunio vya afya. Yaani wakati mwingine baina lunch na breakfast, I mean lunch na dinner, chakula cha mchana, chakula cha usiku, tunapenda ile tafuna tafuna. Najua Waswahili tunapenda batata za urojo, tunapenda visheti, tunapenda katlesi. No. Fanya vitu vya bora, yani kama fruti, kama saladi, ushaona vitu kama vile carrot, vile kutafuna vyakula kama vile. Ukiwa na swala muulize daktari wako, sio jirani yako au shoga yako. Wakati mwingine kweli wanajua, lakini mambo yaliyomfaa yeye sio sawa atakufaa wewe. Kufata miongozi ya usalama kwa chakula. Yaani ukirudi nyumbani, ukishafika nyumbani, kosha mikono, kosha chakula chako ulichonunua marikiti kabla ya kupika. Jifundishe kukosha mikono kila wakati. Ukipika kitoweo ukipike mpaka kiwive, hususan kuku. Kuku lazima wive, maanake ana ile salmonella. Khiari ule nyama mbichi kuliko kuku mbichi, okay? Kunywa maji mengi, kila ukijiweza kunywa maji. Pika chakula nyumbani badala ya kununua. Kia utasevu, kila ukipika nyumbani na kwa afadhali. Wakula kula na familia, kuleni pamoja, zima TV, zima simu, zungumzeni, kesho tutapika nini, nani atasaidia kukata mbatata, nani atamenya. Yani mfanyeni ni kitu cha family, nyote pamoja. Kama unachukua chakula kazini au skuli, fanya chakula cha siha. Usifanye vyakula vya mafuta na nini, fanya vyakula vizuri vya kuchemsha. Punguza kula sukari, soda hizi, keki, toa katika vitu kama hivyo. Kula samaki kiasi mara mbili kama unaweza katika wiki, yani kula hivyo. Jaribu kula vyakula vipya. Mimi nilikuwa sipendi kula mboga mboga au saladi, lakini sasa hivi nashukuru alhamdulillah, katika chakula changu kimoja, labda lunch ama dinner, nitatia mboga, nitatia saladi. Sio lazima ule kitoweo kila siku. Hata hizi mboga mboga, maharagwe, dali, zote zile nzuri zinakuwa full na protein na vitamin. Kwa hivyo unaweza kula zile. Chunguza vyakula vipya na ladha. Yaani usizoee kula vile kwa vile, jaribu vyakula vipya. Kuna vyakula vingi huvijui. Unaona, unaweza kuviona ukasema mimi sikipendi, kabla hata kujaribu hujala. Fanya jitihada ya kupunguza upotevu wa chakula. Sio unajaza sahani tele au unapika chakula kingi halafu kinaharibika, huwezi hata kumaliza. Pika kidogo kidogo, okay? Kula taratibu na kaa unapokula, sio unasimama huku unakula kwa sababu una haraka. Na la 20, kabla ya kutumia vidonge vya vitamin, kula vyakula vinavyo vitamin. Maanake vitamin zote zinatoka katika vyakula, zote zote zote, asikudanganye mtu. Na kwa hivyo wewe ujue tu Vitamin gani inatoka katika chakula gani. Asanteni, tutazungumza tena Mungu akipenda, insha Allah.